Bwana Yachi, mambo vipi, inakuwaje?
Ah, shwari ndugu yangu, yani nakwambia bize bize, unajua Marekani tena.
Maisha yanasemaje kipande hicho?
Ah, tunashukuru Mungu kabisa.
Naona uko kwenye gari, ulikuwa na mtoko kwenda kazini ama ni mtoko wapi?
Ah, nilikuwa na plani, nilikuwa naongea na nani, na designer wa CHRIS BROWN. Kuna vitu fulani tulikuwa tunaongelea. Yeah.
Okay. Sawa, kwa watu wasiokufahamu, Yachi ni nani na anafanya nini?
Yachi ni designer. I work with different people. Nafanya kazi ya designer, yani navalisha wao wa Black American na wazungu zaidi sana.
Okay. Na naona hata kofia yako hapa imeandikwa IYC. Hiyo ni brand yako?
Yeah, hii ni brand yangu. Niko nazo nyingi sana.
Ah, okay. Okay, safi. Umeanza kufanya lini kazi ya kuwa kama designer?
Ilikuwa 2018. Nilikuwa nasoma na natumika hiyo kazi. Yeah. Yani nilikuwa nasoma natafuta kazi but sikuwa na connection yoyote ile.
Okay.
Yeah, brother wangu ule kama unamfahamu. Yeah, akaniona akasema dogo unatumika kazi nzuri, nina connection moja mbili tatu. Brother akanitafuta, akaniunganisha na kuna mzungu fulani hivi. Yeah, mzungu akaona kazi zangu akasema ah, dogo anafaa. Akanichukua, mambo yakaendelea. Yeah.
Na shule ulikuwa unasoma nini? Ulikuwa unasoma vitu gani?
Nilikuwa high school, nilikuwa nasoma kama nani, school ya kawaida.
Okay. Sawa. Na unakaa state gani Marekani?
Nipo Idaho. Inaitwa Idaho.
Idaho.
Yeah, Idaho, yeah.
Hiyo ipo karibu na Houston, California.
Tuko close sana na California. Na tupo California. Yeah.
Okay, sawa. So, kuna watu wote ambao tayari umeshafanya nao kazi ambao ni maarufu, maybe wanafahamika na nini?
Yeah, nishawahi kufanya kazi na Lil Tjay, aliimba na Pop Smoke. Yeah, kuna wasanii wengi sana.
Okay.
Yeah, wengi wapo wengi sana. Yeah. Hivi natumika na kampuni ya Nike. Ukiingia kwenye Instagram wangu utakuta navaa Nike sana au nani Vans. Yeah.
Kwa maana ya kwamba unafanya nao kazi ama uhusiano wako na Nike na Vans ukoje?
Tunafanya kazi tu, tunalipana, mchongo unaendelea.
Okay, na mwanzoni kabisa wanasema ulikuwa unazungumza na designer CHRIS BROWN. Mnazungumza nini na umepataje hiyo connection?
Tulikuwa tunazungumza kwa sababu ule jamaa ni jamaa wangu, so sometimes tunakuwa tunapashana mawazo. Yeah. Connection nimepata kupitia ule nani brother wangu ule.
Okay.
Ndio alipata connection ya ule jamaa. Mungu tu, ule jamaa anajuana na watu wengi sana, no.
Okay. Sawa, na naona umechafuka, chain nini, kifua kidogo kizito. Hizo ni original hizo?
Brother, mimi niko na Diamond test, so useme tu sikuileta. Kila kitu yani na IYC chain.
Shingapi zote hizo kifuani? Dola ngapi?
Unajua siwezi kuongea tena mambo ya dola, najua hela nyingi tu. Tunashukuru Mungu.
Au sio, life is good. You're not complaining.
Hey.
Sawa. Na hizo nguo zako ambazo unavaa kwa maana zenye brand yako, mastaa ama watu ambao wanataka uwavalishe, unafanya utaratibu gani? Yaani kwa mtu pengine ambaye ni maarufu anataka kuvaa nguo zako, unafanyaje?
Tunazungumza tu. Namwambia jamaa kuna nguo zangu nilikuwa pia ni promote, anasikiliza akisema ah, dogo, kwa kazi nzuri hiyo.
Okay.
Anachukua tunafanya kazi. Basi.
Na unaziuza pia?
Yeah.
Kuna duka unalo ama unafanya tu online?
Nafanya online.
Okay. Na wapi unatengeneza? Yaani kwa maana unatengenezaje, unazibrand vipi kwa kuweka hizo brand zako kwenye hizo nguo na nini? Ama nataka kuelewa designing yako inaanzia mpaka kwenye kofia, t-shirts na nini, ama unachukua t-shirts alafu unaenda kuprint kwa kuweka hizo logo zako?
No.
Nina t-shirt, nina kofia, nina chain. Hizi hazitoki Marekani, zinatoka Uingereza.
Okay.
Yeah. Natuma mzigo kutoka Uingereza unakuja hapa Marekani.
Kwa hiyo zikifika hapa zinakuwa branded kule kule Uingereza ama unazifanyia branding zikifika Marekani?
Yaani popote hapa na kule kote.
Kuna kampuni ambazo unafanya nazo kazi, sio?
Yeah.
Okay, na hizo chain zako pia naona hiyo yenye kama nini hapa imeandikwaje? Imeandikwa ina hiyo logo yako pia?
Yeah.
Ah. Shingapi kwa mtu akitaka kununua kama hiyo?
Unajua hela za Marekani.
Ukitaka kumuuzia mtu dola ngapi?
Dola ngapi? Yaani hapa hii moja tu. Sasa sijui kama kwenu nitakuwa shilingi ngapi. Huku kwetu ni kama dola 5,000 moja tu.
Dola 5,000?
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tunazungumzia ni hela nyingi, kama dola 5,000 ni hela nyingi, milioni 10 fulani hapa Tanzania. Sawa. Na unaziuza nje ya Marekani, kwa maana ya Afrika pia umeshaanza kufanya biashara kuziuza pia?
Nina mpango huo bado kabisa, nina mpango huo kabisa. Unajua tu mambo ya corona yanasumbua sumbua.
Okay. Okay. Demand ya watu kuitaka brand yako ikoje? Yaani kwa kiasi gani pengine watu wanahitaji sana kuvaa nguo zako?
So unamaanisha nini hapo brother wangu?
Namaanisha kwamba yani watu ni wengi sana ambao wanapenda nguo zako, nataka kuelewa namna ambavyo watu wanapokea mavazi yako, chains na vinginevyo. Watu walioko Marekani ambao pengine umekuwa ukiwafanyia biashara. Yes.
Watu ni wengi sana, wengi wengi sana. Nakwambia kila siku napata ma DM, oh brother, nahitaji mzigo, nahitaji mzigo. Nakwambia ni silali, napiga kazi sana brother.
Okay.
Yani busy every day. Yeah.
Hebu tu throwback kidogo, turudi nyuma kidogo. Wewe umeenda Marekani mwaka gani na kipi ambacho kilikupeleka? Ilikuwa ni masuala ya shule tu ama kuna kingine?
Ilikuwa mwaka I think 2015. 2015.
Mm.
So kitu ambacho kimepeleka Marekani ni mambo ya school.
Okay.
Mambo ya school na mambo ya nani ya fashion.
Mm.
Ya nimepata bahati ya kusoma nikamaliza. Kwa sasa nina high school diploma. Soon naweza kwenda college.
Okay.
Yeah.
Okay, so umekuwa ukipenda fashion toka zamani.
Yeah. Yani tangu ningali mtoto kabisa. Yeah, mdogo sana.
Nani alikuwa anakuvutia ama nani alikuvutia uanze kupenda vitu vya fashion?
Kusema kweli brother, yani nakwambia ni natural tu.
Mm.
Unaona? Yeah, ni kusema kwamba ni kitu ambacho kiko ndani.
Okay.
Yeah.
Kuna mastaa ambao zamani ulikuwa ukiwaangalia unapenda wanavyovaa na nini?
Yeah, nilikuwa mcheck nani? Nilikuwa mcheck brother CHRIS BROWN.
Okay.
Yeah, nilikuwa mcheck CHRIS BROWN, nilikuwa mcheck nani mwingine? Lil Wayne.
Mm.
Yeah, wakina Tyga. Yeah. Ndio sana nilikuwa wacheki sana.
Naona hata pigo pigo zako, kofia hizo, kepo anazivaa sana bwana T-Row Tyga.
Yeah.
Okay, sawa. Na unatokea Tanzania ama wewe Afrika unatokea nchi gani?
Mimi nilizaliwa Tanzania.
Oh, Tanzania. Mkoa gani? Kigoma ama wapi?
Yaani maeneo ya Kigoma, nilitoka huko niko mdogo sana. So, yeah, so I don't know much about Tanzania, yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Na unaishi na familia ama maisha yako yakoje Marekani?
Mimi nina family.
Mm.
Yeah, but nina nyumba yangu nimepanga.
Familia kwa maana familia ya kwamba baba na mama ama unamaanisha nini?
Baba na mama wote.
Ah, okay.
Yeah.
Safi. Na dream yako ni nini sasa kuhusiana na masuala haya ya fashion? Unataka kuona pengine unafika wapi?
Brother, Brother, nakwambia nataka kufika mbali sana. Kwa sababu hapa mdomo wangu first of all nataka kwanza nitangaze nchi yangu.
Okay.
Yeah, TZ lazima kabisa. Nitangaze. Inshallah Mungu akisaidia tutaangalia mambo yatakuwaje.
Okay.
Yeah.
Nice. Na so far una kwenye hiyo nani yako unafanya kazi mwenyewe ama kuna watu ambao tayari unashirikiana nao kwa maana kwamba wasaidizi wako na nini?
Yeah, niko na wasaidizi wapo. Kama brother wangu huyo.
Yeah.
Anasaidia sana. Yeah.
Do you have a plan ya kuja kufungua kampuni ikawa ni kampuni ambayo iko registered na nini inafanya kazi kihalali?
Yeah. Mpango upo. Yeah, mpango upo. Yaani kila kitu ndogo ndogo tu.
Unajiona ukitimiza hii kwa miaka mingapi baadaye?
Maybe miaka maybe 2025, I don't know. Yeah.
Okay, nice. Watu wanaoishi Marekani ambao ni wana asili ya Afrika, inawezekana washikaji zako pia, kwa sababu asilimia kubwa ya wengi ambao wamefanikiwa historia zao, mwingine atakwambia washikaji tu walikuwa wananishika mkono, walikuwa wananunua nguo zangu wanavaa na nini. Kwako wewe ikoje? Wanafanya hivyo?
Ya, marafiki ya, wapo kabisa, wanafurahia ninachokifanya, nashukuru Mungu kabisa. Yaani unaona kuna baadhi ya watu wanakuponda kweli, sema mbona unafanya kitu gani, ueleweke wapi bwana nini? But namshukuru Mungu mambo yanakwenda salama. Yeah.
Mtu aliyoko labda New York sasa hivi, Washington, Houston, Texas huko na maeneo mengine, state nyingine, Ohio labda wapi, anahitaji kupata nguo zako sasa hivi, anatakiwa kufanya utaratibu gani?
Kwa sababu sisi wote tuko Marekani ni easy sana. Sio kazi kubwa kivile. Afrika ndio kazi kubwa. Lakini huko Marekani kazi ndogo sana. Yeah.
So wanakusikiliza sasa hivi kwa
Ananitumia DM.
Okay.
Naenda kwenye posta namtumia mzigo wake.
Oh.
Yeah.
Nice. Na kwa watu ambao hawafahamu Instagram yako, labda watajie sasa hivi, mwingine anaweza kawa na shida sasa hivi na anataka kuona unachokifanya zaidi na nini. Instagram yako unatumia jina gani?
Natumia Yachi I Y A C I double A.
Okay.
Yeah. Nafikiri unayo.
Yeah, mimi ninayo kwangu, lakini kwa nataka nayo uhitaji pia watu waweze kuifahamu na nini.
Yeah.
Okay. Sawa. Na kingine cha mwisho ambacho tutapenda vingine kumalizia kuwafahamisha watu, labda sijakuuliza kuhusu mavazi yako mwenyewe binafsi, anything una feel like unataka kushare na watu sasa hivi kupitia SNS.
Yeah man, I was a boy from Tanzania, East Africa man. Nataka kuambia kwamba nahitaji support sana kutoka kwa Watanzania wenzangu. Tushikamane, tusikatane tamaa, kila kitu kinawezekana, japokuwa niko Marekani. Inshallah ipo siku tutaonana. Peace.
Okay. Na vipi Wanyamwezi walioko Bongo vipi wanaweza wakapata hizo nguo? Maana yake umeniambia Afrika kidogo kutuma ni kazi.
Yeah, huko ni kazi. So, mpango nao brother, but naangalia jinsi gani tutakavyotumika ili nitume mzigo TZ.
Okay.
Yeah.
Haina noma Yachi. Mimi nakutakia bwana kila laheri kwenye biashara yako of course, na mimi naamini nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao tutaendelea kuobserve ukuaji wako, namna ambavyo utakuwa na shine, unapata mashavu, and I wish you all the best man.
Yeah, thanks brother. Mungu akubariki.
All right, big time bro.
Yeah.